Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa wakati huu na neema yake juu ya maisha yetu na vile Mungu anaendelea kutusaidia.
Ndiyo. Amen. Kabisa.
Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ndiyo. Amen. Tumeona.
Mlee mtoto katika njia impasayo.
Ndiyo.
Wazazi wengi tunakosea sana na tunakuja kulalamika baadaye kwamba mtoto ameharibika ni kwa sababu ya malezi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Mtoto ukijaribu kumlea kwa nguvu kubwa mwanzo mpaka mwisho, huyu mtoto hawezi kuharibika.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Atapambana, sio kumlea kumpa fedha, sijui kumdekeza, sijui kufanyaje.
Ah, hapana. Hapana.
Niko na mamangu mzazi hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Huyu ni mamangu mzazi kabisa, na mimi ni mtoto wa nne kwake, na huyu ni dada yangu ambaye sasa ni wa kwanza kwetu, na huyu ni mtumishi mke wa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Ni mtu ambaye nakaa naye na amenifiti sana, yeye anaita hekima yangu.
Amen. Ndiyo.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu yale malezi ambayo tulijaribu kulelewa sisi na mama huyu ni mazingira ambayo tulilelewa.
Ndiyo. Mazuri.
Alijitahidi sana kutufanya tupende Mungu.
Sana. Ndiyo.
Yaani yeye kwa sababu alikuwa anapenda Mungu na aliokoka, akataka watoto wake wote tupende Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo alijitahidi sana, akang'ang'ana vyovyote vile kwamba mimi lazima, lazima tu hawa watoto nataka ni waende kwenye njia hii. Sasa alijitahidi sana katika mazingira mengi ambayo unakuta kama tumepewa chakula, watoto wengine wakija kucheza pale, anakwambia hakuna kumnyima kula naye, alafu usimkaribishe kwa sura ya kununa.
Sana sana. Kula naye. Na wenyewe wanajua ukinifukuza mamako anakuchapa.
Usimkaribishe kwa sura ya kununa. Ukimkaribisha tu kwa sura ya kununa, anakuangalia jicho hilo mpaka wewe mwenyewe unageuka tu unasema unaanza kusema karibu.
Unacheka mwenyewe.
Kwa unakuta hata watoto wakiwa 10 wamekula kwao mchana, wakija kwenu wakiwakuta mnakula hawafichi chumbani, anawaleta wote hapo hapo mnakula, na kama amewakuta, hata kama mliwakaribisha wamekataa, akiwakuta pembeni anauliza mbona wenzenu hawali?
Ndiyo.
Nasema wamekataa kula. Eti nyie mmeshiba. Huku nakuta kachakula ni kadogo sana, mpaka tukazoea mazingira fulani ambayo kabisa alituondolea ile roho ya uchoyo, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuja kuishi na watumishi wa Mungu hawa ambao siwezi sasa kula kitu chochote mpaka niwakaribishe.
Kabisa kabisa. Kwa kweli, kwa kweli. Ndiyo.
Yaani nashindwa, haiwezekani kabisa, yani nile tu, yani hata kama ni tudogo, kwanza kula tu peke yangu siwezi kabisa, mpaka niseme jamani njoo mle, afu nawabembeleza.
Ni kweli. Ni kweli.
Hata wakikataa, nikikaa kidogo narudia tena, jamani njoo mle. Yani imekuwa kama ni tabia iliyojengeka kwenye maisha yangu.
Amina. Ndiyo.
Sasa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Leo hii umri wangu umeenda sana, lakini ile tabia aliyoipandikiza toka nikiwa mdogo basi nimeishika, ambayo nimekuja nimeonyesha hata kwa watumishi wa Mungu hawa kwamba ushuhuda ule ambao niliweza kulelewa na nikaukamata kabisa, sikuweza kuuacha mpaka baba anashuhudia, Mbarikiwa anashuhudia sana kwamba hapana, yule mama mimi nilienda kuoa kwake kwa sababu nilimpenda mama, sio kwamba alinioa nifahamu mimi.
Ndiyo. Umeishika. Ndiyo. Kwa kweli. Ndiyo. Kwanza anasema alikuwa hakujui.
Anasema wala time nilikuwa namuonaona lipo lipo tu, lakini nilipenda mama yake.
Ila alipoanza kuoa akasema kwa yule mama yule. Ndiyo.
Kwa hiyo unaona kabisa alipenda ile mama, yani yuko busy kwa Mungu, iki
Asante Bwana.
Ndiyo.
Mungu, yani alikuwaga anaga mzaa mzaa tu hapa na pale. Wa mama wengine unakuta wapo hapo kawaida, yeye alikuwa anapenda ule ubize wa mama.
Safi.
Ndio maana akasema ngoja itakuwa yule mama Asia kuna mtoto wa kike niliwahi kumuonaga enzi zile anaimba Sunday, naweza nikamuoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo niliolewa kwa sababu ya mama huyu na hekima yake, na asante Mungu ni dadangu hapa, lakini hatukuwahi kutukanana, hatukuwahi kugombana.
Amen. Abarikiwe. Ndiyo. Hiyo adimu.
Matusi kwetu mwiko kwenye mji wetu mwiko.
Hata siku moja.
Ulifanyaje fanyaje?
Pumbavu, sijui we
Ehe.
Sisi ilikuwa
mshenzi, sijui unakula viboko tu vizuri
Haipo.
Yaani bibi hata tu eti Anko Dani ambaye ndo amefuatana
na mpaka sasa
Ndio.
anasema aliwahi kukosea akaenda mtoni.
Tony Kabembe.
Eh, Akaenda mtoni, sija ukaoga huko huko.
Nikaoga na kufua nguo, nikavaa kitenge shingoni.
Akaja amevaa kitenge kutoka mtoni, na kule mtoni hakuna watu, ni migomba tu, ni migomba mpaka nyumbani kwenu.
Kabembe kule.
Lakini alipofika Uncle Dan ambaye ndo kaka yake wa kumfuata, akachukua fimbo akamchapa.
Alinipiga. Kwa nini umevaa hivi?
Kaka, tuliyefuatana unaizidi miaka mimi nichape. Mimi haikuwa rahisi kwa kweli. Basi bibi atupe siri hapo.
Nashukuru
Eti tupe siri.
Kwa kweli.
Mungu.
Tupe siri.
Tumekukata mama, ulikuwa hujamaliza.
Ndamalizia mimi, wewe tupe siri.
Kwa kweli.
Kwa sababu wengi pia wanajaribu kulea watoto wao, wakitaka kuwakaribisha labda watoto wao, yani wawape watoto wa wenzao chakula, unakuta wanashindwa kakiwa kachache, unamwambia nimpe tu mtoto wangu, anamficha chumbani.
Kwa kweli wanashindwa. Ndio. Ndio. Kumbe ndo unamfundisha utabia mbaya na uovu.
Kumbe ndo unamfundisha mazingira mabaya kwamba hata akikua awe hivyo hivyo.
Uchoyo.
Ndio mama.
Kabisa.
Ndio, kwa kweli nichukue nafasi ya kumshukuru Mungu kwamba katika haya yote ambayo Mungu ameyafanya kwenye familia yangu, kwa kweli neno la Mungu kwa kweli sio ni kitu kama kitabu cha kawaida.
Ndio. Ndio.
Ongeza sauti tuone.
Lile ni neno ambalo ni halisia, kwao linafanya kazi.
Ndio. Kabisa.
Japo sisi wanadamu unapolitendea kazi lile neno au unalifanyia au unalituma mahala, neno ni kama halitaleta mafanikio.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa ndicho nilichokifanya kwenye familia yangu, lakini kiu na shauku yangu nikijua kabisa haya yatakuja kuwasaidia baadaye, yatakuja kuwaokoa baadaye.
Ndio. Ndio, kwa kweli amewasaidia. Tusaidia wewe.
Moja, hayataishia kwao, kizazi kitakachokuja kitakuwa zaidi kama hivi ninavyoona.
Ndio. Kabisa.
Mimi nilikuwa ni mama wa kawaida ambaye ninamcha Mungu, ni mama niliyeokoka, lakini sikujua kwamba nitakuja kuzaa chombo chema cha Mungu kama hiki.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Sikujua kabisa, wala sikuwa na ndoto, ila nilichokuwa najifunza kila kwa mtoto ninayemzaa, najua huyu atakuwa hivi kwa kumfuatilia.
Amin. Safi.
Kwa nilikuwa najaribu kwenda naye vile jinsi alivyo.
Ndio.
Amen.
Kwa hata nilijua kabisa kwamba huyu mtu hapana, hicho ninachoshuhudiwa kwenye moyo wangu kwamba huyu mtu sio wa kawaida.
Ndio.
Maana hata akiwa mdogo hakuwa na papara. Ni mtoto ambaye akikaa unashangaa amekaa tu, yupo zake zake, ni kama ametulia tu, anawaza kitu lakini sio cha upotofu. Unaona?
Njoo kakati.
Unashangaa kuna katoto kengine kameshajichanganya kwenye familia hii, kanazungumza maneno ya ajabu ajabu, lakini alikuwa ni mtu wa tofauti.
Njoo.
Sasa kumbe Mungu ameshamwandaa kutoka tumboni mwake,
Ndio.
Ndio.
jambo ambalo ninamshukuru Mungu. Kwa kweli kile unachopanda huwezi kujua kwamba kitazaa haraka,
Ndio.
Kweli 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 kweli.
kumbe unakuja kwa nimejifunza, nina kiu kuwaambia wamama tusiwakatie tamaa watoto,
Amen.
Kwa kweli.
tujapoona kwamba ni wasumbufu wanasumbua, lakini lile neno lina nguvu, halianguki kwenye jiwe, hapana, wala kwenye mwamba, linaanguka kwenye udongo tifu tifu ambao utakwenda kuzaa matunda baadaye.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kilichokusaidia wewe mama, kilichokusaidia zaidi ni kwamba ulikuwa unaishi, yani ukitaka utakatifu ulikuwa unataka ukae ndani ya utakatifu.
Ndio.
Ulikuwa ulazimishi mtoto awe mwema wakati wewe mbaya.
Kwa
Niliyaishi hayo,
hapo hapo.
niliiona faida ya kukaa huko, kwa sikutaka iniishie mimi
Ndio.
Akataka kuambukiza
Na watoto.
na watoto.
watoto.
Sio yeye mbea anashinda leo anaongea na huyu kule kwa nyewe watu mtawachapa, mna maneno maovu, kumbe wamesikia kwa marafiki zake na mama.
Kwamba mama yake naye alisemaga hivi. Kwa hiyo usije kaanza kusema nitamlea mtoto na mimi nitakuwa namchapa, nitakuwa nafanya hivi, wakati wewe mwenyewe unafanya mambo ya hovyo.
Ni ngumu.
Alichojitahidi sana huyu mama, hatukuwahi kusikia neno pumbavu kwenye kinywa chake.
Ndio.
Toka hapa kwenye kinywa chake. Sijui nini, hatukuwahi kusikia. Ila sisi tulikuwa tukikosea tu kidogo, yani umemnunia mwenzio kidogo, yani kidogo, au sijui umejaribu
Wala umemtukana.
Umemwangalia jicho baya.
utukane, jicho anakuchapa huyo. Kama ni kuzila chakula useme umezila mbele ya mama hapa. Yaani kama una miasira yoyote umesema basi yani leo siri amenichapa, yani nazila chakula. Yaani anakupiga hata na likiti, anakupiga hata na linini, yani vyovyote vile ili kuondoa ile tabia mbovu.
Ndio. Amen.
Yaani alikuwa anapiga sio kwa fimbo ya kawaida, anapiga sawa na moyo wake unachokitamani.
Ndio. Ndio.
Ndicho ambacho watu wengi tunakosea sana.
Unaweza kuwa unachapa tu mtoto lakini unataka awe nani na wewe ni nani.
Ndio.
Hicho ndo tunachokosea sana.
Kabisa kabisa.
Ndio maana unakuta dada hapa nilikuwa namkumbusha leo. Namwambia nakumbuka siku uliochapwa na mama. Alichelewa, alirudi kama saa 1 kasoro yani. Saa mama alikuwa hataki giza liingie ndio ufike nyumbani. Alikuwa anataka ni kagiza kabla kajaanza ni wewe umeshafika nyumbani saa 12. Sasa alikuwa amechelewa chelewa mpaka naye amesahau. Nikawa namkumbusha, nasema kwamba unakumbuka mama alivyokuchapa alivyochelewa, sasa nimesahau kabisa kabisa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana.
Ndio.
Yale malezi yamesaidia sana.
Amen.
Ambayo hata ukimwona hapa mtumishi wa Mungu Agata hapa, yeye ni kama mwanafamilia. Hata ukimchukua ukimweka hapa
Huwezi kusema ni mkamwana.
Huwezi.
Ni kama mwanafamilia. Huwezi ukasema sijui eti ni wifi yetu, sijui amekaa na mama mkwe hapa. Hayo mazingira ya kuwa mama mkwe hajayaendekeza.
Ndiyo.
Ametaka wote tuwe watoto.
Amen.
Na wote ametuleta kwa usawa kwa sababu ya yale malezi toka mwanzoni alikuwa anatulea vizuri. Kwa hiyo unakuta baadaye
Yaani kwanza malezi ya bibi ndio aliyomfanya hadi anti mwenyewe anashuhudia kila siku. Anasema yeye alikuwa anaongea, lakini kwa sababu ya vile ambavyo bibi ulikuwa umeshaambia kwamba wewe mtendee mema mwenzio, anasema alikuwa akianza kumsemesha Anko Dani kama nikaswala kadogo tu. Anko Dani anasema jamani, mtumishi yaisha, anamwambia wewe yaishaje?
Anaenda kuchukua sahani.
Anachukua sahani mpaka inavunjika, anarudi anachukua nyingine. Anko Dani anaondoka, anarudi shuleni. Masaa matatu manne yameisha. Akirudi anasema bwana, unapokula hapa tumalizie lile swala. Uniambie yanaishaje? Ila kwa sababu ulikuwa umeshamwambia usimuumize mwenzako, ufanye vile ambavyo unataka ufanyiwe. Kwa hiyo anakubali aumie, ashuke mwanaume ili mwanamke pamoja na kwamba apande juu, lakini waendelee kuishi salama.
Ndio.
Basi ndio hivyo, amekuja kukutana na elimu ya wokovu mzuri pia. Saizi wa mwe.
Chombo chema.
Saizi wanashuhudia.
Yaani saizi chombo chema.
Anashangaa anasema
katika wakamwana mimi nimependelewa kumpata mkamwana kama huyu.
Naye anashukuru.
Ndio.
Na anashangaa anasema kama sio mama kama sio mama Asia alivyomlea mme wangu, anasema mimi ningekuwa nimepigwa mpaka sasa sijawahi kupigwa na Dani.
Nimependelewa kwa sababu nimeshaona.
Anasema nashangaa siamini. Kwa kweli.
Anashukuru malezi ya mama, anasema kwa kweli yule mama hapana, tunashukuru sana kwa sababu alizidi kutubalance.
Ndio.
Dada, unasemaje? Wewe una la kusema?
Mi sana ninayotaka kuongea ni hili.
Ndio.
Yaani mimi namshukuru sana mama kwa malezi aliyotulea sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani huyu mama ametulea kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa kweli, kwa kweli.
Yaani ametulea pande nyingi.
Ndio.
Uchelewe fimbo. Ukienda kuongea sana ukichelewa kwa jirani fimbo.
Kwanza alikuwa na goma.
Ukichukua kitu chochote bila kuomba, chochote utakachochukua fimbo. Yaani ametulea kwa kiwango kikubwa sana. Tunamshukuru mama sana.
Sana, sana.
Yaani sana sana. Tunamshukuru sana mama kwa malezi yake aliyotulea hatimaye mpaka tumefikia hapa.
Ndio.
Ni neema ya Mungu sana.
Ndio.
Asante kwa malezi ya mama.
Na jana nilikuwa nakukumbusha, nasema unakumbuka nilikuibia 1000. Ilikuwa nauza maziwa nikakuibia 1000. Alafu nikaenda kuificha chini ya jiwe. Nikamuita Hosea. Hosea ni mtu ambaye tumefuatana naye mimi, amefuata kwangu. Nikamuita nikamwambia Hosea, ujue mtoto ambaye hajazoea wizi. Nikamuita Hosea, Hosea njoo. Alivyokuja nikamwambia tu nimeokota hela, eti nafunua jiwe, nimeokota hela. Kwa baadaye akakaa kimya, nikaenda nyumbani nikanunua maziwa kwake yeye mwenyewe. Nikasema naomba maziwa, naomba maziwa. Alafu siku nyingine nikamuibia mama 1000, 1000 kama sikosei. Nilimuibia tena mama 1000. Mama, nilipigwa, nilikuwa na kidonda. Nilichapwa mama, kovu lipo hadi leo. Nilichapwa.
Alafu kamwambia mama cheki pameuma mpaka damu, akasema kwa hiyo
Yani mpaka nguo ilishikilia hapo hapo. Baadaye nikamwambia tu mama, angalia nguo imenasa kwenye kidonda, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa vidonda vidonda sana. Nguo imenasa kwenye kidonda, akasema usirudie tena. Ndio baya.
Akasema pole mwanangu.
Akaanza kulia wapi na wapi. Kwa mimi nashukuru Mungu sana kwa malezi hayo, hayakuwa bure Yamepanda mbegu kubwa sana.
kabisa. Ndio.
Sio kidogo. Ni maisha ambayo najitahidi hata mimi, kwa sababu nilipokuja tena nikakutana na Pastor Mbarikiwa.
Ndio.
Ndo akablush kabisa kwamba wokovu halisi huu.
Abarikiwe.
Mfumo huu.
Ehe, yani wokovu huu akaniblush mpaka yani sasa najikuta kabisa kama ni kanisani watu wote tunaishi vizuri, Lakini ningekuwa mgomvi mimi tungeshuhudia makubwa, lakini kwa sababu ya ile tu malezi kale tu ambako nakakumbuka mimi mpaka leo, yani yale tu ambayo nakumbuka mpaka leo kuweza kunilea.
Ndio. Ndio. Vizuri sana sana. Eh.
Hosea tulikuwa tunamuona mgomvi sana. Hosea ni mtu ambaye tumefuatana, tulikuwa tunamuona mgomvi sana, lakini mimi Hosea nilimpenda sana.
Ndio.
Na ndio maana kokote kule tulikuwa tunaenda na Hosea, yani nilikuwa napendaga niendaga naye kokote kule, ingaja kina mama mlikuwa mnaona kama hili litoto litakuja kutusumbua hili. Hey, huyu sidhani kama atatoka salama huyu. Lakini nilimpenda sana, nilikuwa namsogeza karibu mpaka wakati mwingine malezi yale mliotulea tukiwa huko huko. Hosea nikaikuta kuna barua moja amemwandikia binti. Nikasema nilivyoikuta tu nikachukua ile barua nikasema, hii barua wewe ya nini? Kwa sababu ya vile ulivyotulea. Wote ni wadogo. Lakini nikasema, hii barua wewe ya nini? Akasema sijui. Nikasema wewe usirudie. Yaani usije ukarudia.
Ndio.
Kuna barua ambayo amenitumia yeye mwenyewe, nilimwandikia akiwa sekondari. Akiwa sekondari Songea. Nilimwandikia yeye mwenyewe nikamwambia tu, ndugu, mshike sana Mungu, usimwache.
Na ogopa sana kukosea, maana ukikosea gharama ya kutubia hilo kosa ni kubwa sana.
Ukitaka ni kubwa. Yuko sekondari Songea, mimi nilimwandikia hayo. Nikamwandikia vifungu vya Biblia pale. Kwa unakuta yani kile ulichokuwa unakipanda kilinifanya hata nikienda kokote kule nisianze kukamata kamata vijana mabinti, sio nani, kukaa kwenye stori za umbea umbea kuzungumzia wachumba.
Kinazaa. Ndio. Ndio.
Kama ni Tina hatukuwahi kuzungumzia wachumba, ni rafiki yangu wa pekee. Tulikuwa tunazungumzia habari za maua tu Kwenda kupanda kanisani, kuazima mashuka, kupamba kanisani, ndio hayo ambayo tulikuwa tunaongea sana.
Ya kanisani.
Na nikaenda shuleni, shule ngapi nimezunguka 5. Nilikuwa na hama hama sekondari tu.
Ndio.
Lakini kote huko nimetoka salama. Huwezi ukaniambia kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa tunazungumza habari za wachumba. Hata huyu, hata mmoja. Mpaka nilivyochumbiwa nilishindwa kabisa kuzungumza kwamba jamani nimechumbiwa. Niliokuwa naogopa sana.
Na ukakonda.
Mbona najizalilisha mimi nimechumbiwa mimi? Nakumbuka mlikuwa mnanitania dada na nani Ibu wa Mwasubira. Mlikuwa mnanitania mseme mchumba wako atakuoa. Kwa sababu naye alikuwa anasema nampenda sana Salome.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa ananitania sana kwamba yeye atakuoa. Nilikuwa nalia.
Walichukia na walichukia. Kwa sababu walikuta huyu hapa Salome ameshapata mchumba. Watu walikuwa wakijikanyaga kanyaga. Ni namna gani tutamuingia huyu ili kumtaka uchumba? Yaani mtu anatafuta gia, niingie sehemu gani nipate uchumba. Sasa katika hili
alafu wote wanaona wanamuita bibi, sio sister. Oya wewe dada.
Kufumba na kufumbua, Mungu kashuka, amempata mchumba. Jamani, jamani,
Ametuai.
Kumbe alikuwa nia ya kuolewa. Ningetangulia mimi.
Kwa sababu hawezi kuonyesha mazingira ya kutaka kusema yani jamani niko tayari kuchumbia baba na tuita baba Mbarikiwa na tuita kwamba ni mnakaa kama matetea yani. Yaani wewe kila wakati umekaa kwa mfumo. Yaani kama tetea umekaa kwa mfumo wa kuolewa olewa, kwa mfumo. Wengine
kwenye mfumo wa
kaa mfumo huo, mengine hayo yanakuja moja kwa moja yenyewe.
Yanakuja yenyewe. Na hayazuiliki ukifika wakati
hayazuiliki kabisa. Kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa nalia sana mlivyokuwa mnanitania, na nilikuwa nalia kweli. Na mama alikuwa ananiita sister. Alikuwa anaita yani sidhani huyu kama atakuja kuolewa padi. Sidhani kama utakuja kuolewa. Lakini kuona namletea kwamba nataka kuolewa alishangaa naye sana. Kweli hapa. Lakini nashukuru Mungu sana sana, sio kidogo, kwa sababu ya malezi na mfumo alionilea ambao nilikuwa natamaniki sana na mimi niwekeze sana kwa mtoto wangu. Na nilijaribu sana kuwekeza kwa mtoto wangu kiasi kwamba aliweza kuishi na familia kubwa, lakini aliweza kushuka, kuweza kuchukuliana na kila mtu Hata mtu aje mkongote huyu aje kongote huyu, lakini alikuwa anashuka.
kabisa.
Chozi baada ya hapo anacheka.
Baada ya hapo anuni, kwa sababu ya vile mama alitukataza siku nuna.
Ndio.
Kwamba unamnunia nani utapigwa tena.
Na alikuwa akija kusemelea kwako, mama si fulani amenifanya sema ehe, wewe ndo mkorofi, wewe si ndo usikii.
Tufanye
Wewe si ndo uliyemkwaza hivi ah? Yaani umtetee yeye mpaka muda mwingine akiongea, kwa sababu anajua nikija kumwambia mama nimepigwa hata nisaidia, kwa sababu ataniuliza umekosa, ndio maana umepigwa.
Yeye hata nisaidia.
Kwa hiyo mtoto basi akawa ni flexible, anapigwa na yeyote, anakunjwa, anapangwa na yeyote, mpaka amekuja kuishi na sisi kama dada zake wa tumbo moja, kumbe hata kabisa.
Sana sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana.
Kwa kweli, kwa kweli.
Namshukuru mama sana kwa malezi.
Sana sana.
Nashukuru pia dadangu pale kwa vile tulivyoweza kuishi tu na pia kuweza kuielewa imani niliyoibeba.
Ndio. Ndio.
Ndugu kuelewa imani ya ndugu yao ni shida.
Ni kazi sana.
Sana.
Shida.
Ndugu kuelewa imani ya ndugu yao ni shida.
Ni kazi kabisa.
Kwa sababu imani yetu sisi tulioibeba sio tu ya kwenda sijui na jamani tunaenda mbinguni, ni simple, ni ngumu.
Ndio.
Sana.
Lakini wana uwezo wa kuvumilia ule ugumu, wana uwezo wa kustahimili ule ugumu.
Wabarikiwe. Ndio.
Ni injili ambayo tunasema sisi twaweza kupita tukachinjwa, tukakata vichwa.
Ndio.
Kama wazazi wangesema jamani tulieni tulieni.
Kabisa.
Lakini ni mtu ambaye anasema pita.
Ndio.
Kama ni Mungu ametaka pita.
Nendeni.
Kama ni Mungu amefanya hivi pita.
Ndio.
Amina.
Tunaona fahari sana kuwa na
Sana.
Kabisa.
ndugu ambaye ana mtazamo sawa na Biblia inavyotaka tuishi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme nashukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Ngoja tumalize tu hivyo.
Amen.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.